You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwaka huu imetimia miaka 50 ya muziki wa hip hop tangu usambae duniani. Huko nchini Marekani, New York, tarehe 25 mwezi huu yatafanyika maonesho na uuzwaji wa vitu mbalimbali vya mastaa wa zamani upande wa game ya rap ambao wana mchango mkubwa sana kwenye game hii la kimuziki, na huu ni mnada ambao utafanyika huko New York ambao umeandaliwa na co-organized na moja ya kampuni ya kiburudani itwayo Mass Appeal. Sasa Sotheby's Auction ni brokers ama watu ambao wanahusika na masuala ya uuzwaji wa vitu pamoja na vitu vya thamani. Hawa katika sherehe hizi watahusika moja kwa moja na mauzo ya vitu vya mastaa mbalimbali wa zamani upande wa game ya rap kama sneakers, jackets, posters, michoro pamoja na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakitumiwa na wasanii wa zamani, yani kuvaliwa ama tu kutumika kwenye mijengo yao, kazi zao, albums na kadhalika. Na baadhi ya vitu ambavyo vitapatikana katika mnada huu ni pamoja na vitu vya watu kama Wu-Tang Clan, Nas, Ice-T, Afrika Islam, Fab Five Fred, Big Daddy Kane, Futura, Rico Nasty, Uncle na wengine. Sasa imeelezwa pia katika mnada huu kwenye sherehe za kumbukizi ya kutimizwa kwa miaka 50 tangu hip hop kuzaliwa ni kuwa pete ya thamani ya the late Tupac Shakur ambayo ilikuwa design mahususi kwa ajili yake, ikiwa imetiliwa nakshi kwa madini ya ruby pamoja na almasi, itauzwa katika mnada huo siku ya tarehe 25 mwezi huu kwa kiasi cha fedha dola 300,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni milioni 730. Hii ni pete ya thamani ambayo Tupac Shakur alivalia mwaka 1996 siku chache kabla ya kifo chake, na ilikuwa design maalum kwa ajili ya rapa huyo, kwanza kusherekea mafanikio makubwa sana Death Row Records, na sio hivyo tu, yeye kutoka jela kwa dhamana huko New York, na madini ambayo ilitengenezwa ni almas pamoja na ruby vilikuwa na maana yake, lakini sio hivyo tu, kwa design katika muundo wa crown, yani kama kofia ya mfalme, pia ilikuwa na maana yake. Kwanza, madini ya ruby katika pete hii yana maana ya kuwa ni masuala ya uongozi, na pia hata crown, yani muundo wa crown ambao unaiona hapo katika muonekano wa pete hii ni mamlaka pamoja na ufalme. Na mara ya mwisho rapper Tupac Shakur kuivalia pete hii ambayo alikuwa akipendelea kuivalia katika mkono wake wa kushoto ni mwaka huu 1996, siku chache kabla ya kifo chake, ambacho aliapia na pete hii kwenye tuzo za MTV Video Music Awards. Na sasa ni miongoni mwa vitu vya mastaa maarufu ambao vitauzwa katika mnada huu wa kusherekea kumbukizi ya miaka 50 ya muziki wa hip hop ulimwenguni. Licha kuwa baada ya taarifa hii kusambaa sana kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari siku hizi za hivi karibuni, wengi wamesema kuwa it's better pete hiyo lichokuwa inauzwa kwa bei ghali sana, maybe ingekuwa ni bora zaidi kama ingeweka katika sehemu za makumbusho kama sehemu tu ya kumwenzi rapa huyo kwa kile ambacho alikifanya kwenye muziki wa rap enza uhai wake pamoja na legacy ambayo ameiacha. Hii ni SnS Management.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.